Karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako niko na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, Shabani Mpira Pesa Aljuma. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa hiyo maisha yangu,
Alhamdulillah, Allah anatia baraka zake, tuko salama. Ijumaa karimu, Ijumaa iliyotukuka, Ijumaa tukufu kwa Waislamu wote duniani. Naam.
tuanze hapa hapa. Leo Jumaa kuna mchezo wa CAF Champions League, Young Africans akicheza na Al Ahly. Pengine kuna baadhi ya vitu vingi sana vinavyoendelea, hususan nikija ili swala la kitaifa, inabidi tuombeane dua bana Shabani.
Hapana, kila mtu ameenda na kwa wakati wake, na kwa mpira wa Tanzania dua hiyo hakuna. Nisiwe mnafiki, ujue ile ile Ijumaa leo. Sasa kuzungumza zungumza uongo mimi huwaga sipendagi.
Kuombeana dua hakuna,
Mpira wa Tanzania dua hizo huwaga hakuna. Tunaiombea timu yetu ya taifa tu basi.
lakini vilabu
Lakini kwa vilabu kila mtu aende kupambana na hali yake. Waende wakapambane, washakutana na Manga yule. Na yule Manga kaida yake huwaga kuna shughuli yake anaifanya. Wao wenyewe wataona watakapokutana naye.
kwa wamekutana na mama.
Na nimesikia wametolewa Cairo. Wamepelekwa nje ya Cairo. Kwa hiyo wana kazi maalum ya kwenda kuwashughulikia wale watu. Kwa hiyo mimi nawatakia ndugu zangu Waarabu kila la heri.
Ndugu zako wameshakuwa Waarabu sasa.
Unaona vazi lao au uoni vazi lao?
Unaona vitu vya kanzu nimeliona sio?
Kwa hiyo ndugu zangu Waarabu leo niwaambia kila la heri, Mwenyezi Mungu awanyooshe. Kila akipiga shuti basi bila uingie kwenye goli inshallah.
Kila
Kila wakipiga shuti Waarabu golini mpira uende. Yani uende kama vile ulivyotumwa. Leo najua leo wakina Zizu, wakina Trezeguet.
Mpira kona kona.
Leo tutapata raha hiyo saa 1 Basi inshallah baada ya salati magharibi.
Magharibi.
Tukimaliza kipindi cha kwanza tunaswali isha, tunamalizia cha pili. Basi mashaallah, kwa sio Waarabu leo tunawatakia Al Ahly kila laheri.
Tunaweza kusema mafi shughul
Al Ahly familia ya Simba.
Al Ahly.
Familia ya Simba ndio maana hata jezi yao rangi yetu.
Kumbe familia.
Naam.
Ila upande wa pili sasa hivi wanaonekana kujiamini sana kutokana na kikosi chao jinsi kilivyo. Wakiangalia kuna baadhi ya maingizo mapya na pia anafanya vizuri. Wameenda wamepata sare dhidi ya JS Kabylie na wanajiamini sana upande wa pili.
Wanajiamini kwa sababu wamemfunga Mashujaa Mwarabu wa Kigoma. Sasa niwaambie wale sio Waarabu, wale wa Kigoma wale mapukupuku wale sio Waarabu. Waarabu wenyewe ndo wale Masri.
Wanakutana.
Wanakutana na wenyewe Waarabu wa Masri. Basi kila jambo linaenda vizuri inshallah. Tuombe la ujue kinachotakiwa hapa ni uhai. Ujue masaa yaliyobaki sasa hivi saa 7, si saa 1. Kuna kama masaa 5 6 hivi. Mungu atupe uhai, tusubiri muda huo. Tukimaliza magharibi inshallah tunaenda kufanya jambo letu. Yaani kama tunafuturu.
Mnaenda kufuturu.
Yaani kama tunafuturu naam. Yaani kama tunafuturu.
Young Africans wakipoteza pengine itakuwa furaha kwa upande wa pili.
Wao wana jambo lao na sisi tuna jambo letu. Wao wapoteze kule, sisi kwetu ni heri. Lolote liwakute. Yaani kwa kusema kweli lolote liwakute.
Wapoteze nyinyi.
Yaani hiyo ndio dua yangu kutoka moyoni kwangu, na leo Ijumaa na sipendi kuwa kafiri wa kuzungumza uongo. Ukweli wangu lolote liwakute inshallah.
Mashabiki wa Simba Sport Club, baadhi ya mashabiki kwa asilimia kubwa watamani pengine timu yangu kuwa hata kama upande wa pili anaofanya vizuri. Vipi kwako Shabani? Au watamani wenzio?
Sio kweli. Wanatamani labda kwa sababu wachezaji wao wanacheza jihadi. Wanacheza kama wanabeba magunia. Sasa Simba mpira wao sio wabeba magunia. Simba wanacheza mpira wa kisasa, mpira wa kitabu. Kwa hiyo wao wanatamani ili mradi kwa sababu ya jamaa wanacheza kama magunia kutokana na kazi yao, yani hata ile asili yao. Wananchi timu yao waliandishwa wale watu wabeba mizigo. Kwa hiyo hata wachezaji wao wanalisi ile kubeba mizigo nguvu nguvu mbio, unaona? Lakini Simba timu ya watu walioandisha watu wenye ngozi ya rutuba wa manga, afu wazungu Sunderland si Ulaya ile.
Ulaya wale.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mambo yetu sisi hatuko kama wao. Kwa hiyo
Ila wenyewe wanaenda vizuri Shabani.
sisi ndio tumeenda vizuri, sisi tumeenda vizuri zaidi yao.
Tofauti na nyie. Kiaje Shabani?
Kwa sababu toka dunia iumbwe sisi ndio tumeweka rekodi mzuri kwenye CAF. Toka dunia iumbwe sisi ndio tuna rekodi bora kwenye CAF kushinda wao.
Ila hayo yamepita, nasema kwa sasa hizi yenyewe.
Hata sasa hivi sisi tuko nafasi ya 5.
Kwa hiyo nyie mmedominate.
Ndio ndo rekodi. Ukisema toka sasa hivi hayo ukisema hayo yamepita unakosea. Leo nenda kwenye renki ya CAF ya vilabu bora ambavyo sio vimepewa kwa sababu ya kupiga tunguli. Vimepewa kwa sababu ya kwenye pitch.
Kuna watu wanapiga tunguli.
Simba iko nafasi ya 5. Wao ndio maana wana makelele mengi na wanatumia nguvu nyingi kutushusha kwa nafasi yetu. Hawajui kama ile nafasi sisi tumeipata kwenye pitch. Hatukuipata kwa sababu ya kutengeneza propaganda na porojo. Sisi tumeipata ile nafasi kwa sababu ya watu wamepambana. Sasa waitafuta ile nafasi kwa kupambana, wasitafute nafasi kwa porojo porojo na propaganda. Nimeona walimshawishi kijana wakamlubuni, wakafanya hivi maneno mengi, wakafanya vitu vingi sana kijana. Baadaye wakaenda wakamchukua.
Lakini tuwaambie watalaka hawaachani.
Watalaka?
Hawaachani.
Jiwe la gizani hilo.
Yaani watalaka hawaachani. Wameshawishi, waliumiza watu, maneno mengi yakasemwa. Hata sie mashabiki nafsi zetu zilituuma. Leo ukitaka kujua mtalaka yani watalaka hawaachani. Haya, yule aliyomshawishi akampa miela chekwa, sasa hivi karudi wapi? Si kwa mume wake. Karudi nyumbani kwake.
Ila nyinyi mlisema duka lile.
Ni kweli. Hatukatai. Hayo ndo maneno alisemwa. Mimi simamo yangu iko pale pale. Hayo maneno alisemwa na ukweli ndio huo, yule duka mara mchezaji hivi mara hivi mara hivi, lakini mkeo hata akiwa malaya anakuwa mkeo tu.
Yule ni upande wa pili.
Watalaka hawaachani. Mimi nakwambia, hebu chukua hili neno. Kazunguka kote kaenda wapi?
Karudi nyumbani.
Kwao sio Zambia. Kwa sababu gani asiende Zambia? Na wao waliomchukua vihelehele vyao. Vihelehele vyao. Unaenda kuoa mke wa mtu, baadaye mume wake anazunguka nyuma, wewe ukienda kazini mume wake anakuja anachukua. Bora unakuwa wewe. Katika hesabu hizi bora nani?
Ila si walimwachia wenyewe yake.
Hawajamwacha, walikuwa hawana uwezo wa kuongeza mkataba zaidi wa pesa nyingi na ndio maana kaondoka.
Kwa hiyo mmemwekea fedha nyingi.
Karudi nyumbani. Yule sasa hivi hana fedha nyingi kwetu. Pale ndo ninavyokuambia watalaka hawaachani. Karudi nyumbani kwake, sasa hiyo fedha ya nini? Wakati kitanda kipo, godoro lipo, jiko la gesi lipo na sufuria ipo. Sasa hiyo uenda kununua vitu vingine vya nini?
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo wao ndo maboya. Mimi unajua naona watu wanasema kweli urudio wa Chama kwenye Simba. Kuna vitu vimetukwaza wana Simba kwa sababu kuna vitu alivyoondoka, kuna vitu vilitokea sio vitu sahihi. Kuna watu walipata matatizo, kuna watu walikashifiwa, kuna watu then walikufa, kuna wengine walipata matatizo mengi. Na kuna maneno mengi ya tulizungumza na viongozi walituthibitishia kwamba yule mtu anauza anafanya nini. Lakini hawa viherehere ndo walisababisha yule bwana awe vile.
Upande wa pili.
Viherehere. Sasa kiherehere kimewakuna. Walikopeshana vikoba, wakakwangua hela zao zote katika akaunti, wakafanya vurugu zote, wakampa yule bwana ili mradi watukomeshe sisi. Na sisi tukamwambia kwa sababu huyu ni mtalaka, ni mtu wetu sisi, mchukueni. Ila kesho la kesho kutwa wewe ukienda kazini sisi tunazunguka mlango wa uani.
Tunamchukua.
Tunakula na jambo fulani tunafanya kwenye kitanda chako. Kweli mwaka mmoja tu au miaka mingapi kaka? Basi wale mahabith. Mahabith. Na yani kwa mtu aliyejua hili neno habithi atajua.
Kwa sisi Waarabu.
Unaenda kuoa mke wa mtu wakati wewe mwenyewe habithi. Kwa sababu gani? Hamna shughuli. Kama wao wana shughuli, si tumekaa naye miaka mingapi yule Chama?
Kana muda.
Aliondoka.
Kuondoka.
Wao mwaka mmoja tu, kama mtu fulanga ambaye alioa siku 4 mwanamke akaondoka.
Ila wanasema wenyewe sasa hivi klabu yao ni imepanda lenki, wanahitaji wachezaji ambao wana professional kubwa na hata uwezo wao mkubwa, ndio maana akaenda kwa kumchukua Starboy pale ambao nyewe mlikuwa mnamuhitaji.
Nitajie mchezaji mwenye professional alomsajili.
Si Starboy yule pale kakiwasha, kuna Depu.
Professional katoka wapi? Yule Starboy. Jina sio vitendo.
Ila tumemuona Afcon pia.
Timu yake imefeli, imefeli, imefeli.
Afcon.
Wamefika hatua gani?
Wameishia kwenye makundi wakaondoka.
Na Tanzania?
Tanzania tumeingia 17
Bora yani.
Kwa best loser.
Mchezaji hawezi kuwa kama yule mtoto bwana, kaenda nje kwenye trial ya timu 4, kafeli mara 4, karudi Uganda, karudi Vipers. Huwezi kula senene ukawa na nguvu hizo bwana.
Huwezi?
Mchezaji alikuwa anakula senene mguu kama mkono wangu ule.
Ila mlikuwa mnamhitaji.
Moja uone nani kama mhitaji?
Nyie mlikuwa mnamhitaji.
Lini tumemhitaji?
Hata mwenyekiti alithibitisha, mwenyekiti wenu.
Akili yake tu. Ila sio Simba. Simba mawings wa Simba, angalia mawings wa Simba. Umeona wale mawinga wa Simba wameshiba.
Wameenda hewani.
Wameenda hewani. Unachukua mchezaji mguu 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 kama mbu. Si unataka zaidi wa mguu kama mbu.
Ila wana shughuli wale.
Wana shughuli kwa wapi? Shughuli imeshindwa. National team ya Uganda ameshindwa kuipeleka sehemu inayofuata. Sawa. Timu yake ya Viper kaipeleka wapi?
Hajaenda kokote.
Sasa haya, huo ubora huo aliokuwa nao kwa wapi?
Ila
Kuna watu wanabeba timu. Sikiliza nikwambie. Kama yeye Starboy, timu gani kaibeba?